Kwa jina naitwa ndugu Philip Kowero, meneja wa Posta mkoa wa Mwanza. Tuko hapa ni maadhimisho kwa ajili ya kutimiza miaka 18 ya maonyesho ya kibiashara katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki. Kwa mwaka huu maonyesho haya yamekuwa na hamasa kubwa, hasa tukiangalia pia katika ile theme ambayo ni kauli mbiu yao ni kwamba ni mazingira bora kwa ajili ya kuvutia uwekezaji katika maeneo mbalimbali yakiwepo ya biashara, viwanda na masoko kwa ujumla katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki. Na shirika la Posta tumeweza kutumia fursa hii kushiriki katika maonyesho haya ni kuhakikisha kwanza tumekuja katika kutoa elimu katika huduma zinazotolewa ndani ya shirika la Posta mkoa wa Mwanza, lakini pia kuweza kutangaza kwa wananchi na jamii kwa ujumla kuweza kujua huduma mbalimbali zinazotolewa ndani ya shirika la Posta, ikiwepo zile huduma za kitraditional services, na sasa hivi tuko kwenye mageuzi ya huduma zetu kwenda kuwa katika huduma za kidigitali. Kwa hiyo shirika liko hapa ni kwa ajili kuhakikisha wananchi wanapata elimu, lakini pia wanapata ufahamu mpana kuhusiana na namna gani wanaweza wakalitumia shirika lao kuweza kuwahudumia katika nyanja mbalimbali, tukianzia na sekta ya kiuchumi, kibiashara, katika eneo la elimu na maeneo mengine mbalimbali. Kwa uchache tu nitaongelea huduma baadhi ambazo tuko nazo. Tuna huduma hasa kubwa ni za usafirishaji, ambapo katika huduma za usafirishaji zimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Tuna zile huduma za usafirishaji wa kawaida kuanzia nyaraka, vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Kuna huduma ya EMS na huduma za post cargo. Lakini kwa huduma za usafirishaji wa haraka tukiongelea upande wa courier services, utakuta tumejiwekeza hasa katika huduma ya EMS Courier Services, nayo imekava katika maeneo makubwa ya usafirishaji ndani ya nchi lakini pamoja na nje ya nchi. Na pia tumejikita zaidi katika usafirishaji wa mizigo mbalimbali, vifurushi, vipeto, wanaweza wakatumia huduma yao nzuri ya post cargo. Shirika sasa linaweza hata kuhamisha kwa wananchi, jamii wajue kwamba sasa hivi ukitaka kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine unaweza kutumia shirika lako la posta. Lakini pia katika huduma za kidigitali tumejikita hasa katika, kuna huduma ya duka mtandao. Ni huduma mahususi, ni platform ya kidigitali ambayo imeanzishwa ili ni duka la online kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali, linawakutanisha wauzaji na wanunuzi. Kwa hiyo ni platform nzuri kwa wananchi kuweza kuitumia kutangaza huduma zao mbalimbali, lakini na kuweza kuuza. Lakini pia kuendana na mfumo wetu wa anwani za makazi, basi litarahisisha kwa sababu posta ndo msafirishaji mkubwa wa vifurushi na vipeto. Basi unaweza ukaagiza bidhaa zako kutumia duka hili na ukaweza kusafirishiwa kwa kutumia mfumo wa posta kupelekewa mpaka nyumbani kutokana na mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani pia shirika limeweza kujipanga kuendana na mabadiliko na ukuaji wa sayansi na teknolojia, lakini kwa kuboresha pia mifumo na miundombinu hasa katika eneo la anwani za makazi. Tumeweza pia kushirikiana pamoja na serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo shirika la Posta linaunga jitihada zote kwa kuhakikisha kwenye mfumo huu sasa wananchi wataweza kuhudumiwa mpaka majumbani. Na tuna huduma mbalimbali pia ambazo ni za kidigitali. Tuna huduma ambayo tunaita ni sanduku la barua la kidigitali, au tuseme simu yako ya mkononi inaweza kuwa sanduku lako la barua, tunaita virtual box. Huduma hii pia ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kuwafikia wananchi katika kiwango kile kuendana na takwimu. Sasa tukiangalia katika sensa iliyopita, Tanzania ni takriban watu karibia milioni 60. Kutokana na masanduku yetu yaliyokuwepo kwa mfumo wa mwanzo, zile physical post boxes haiwezi kukidhi mahitaji yote. Kwa hiyo shirika likajikita zaidi kuendana na maboresho na ukuaji wa teknolojia. Tumekuja na sanduku la barua ambalo ni la kidigitali. Kwa kutumia simu yako ya mkononi unaweza kusajiliwa na ukatumia huduma hii kwa ajili ya kutuma vifurushi vyako, nyaraka na vipeto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na huduma hii ni nzuri kabisa, utakuwa unapata ujumbe kwamba sasa kifurushi chako kimeweza kutumwa Kimetoka ofisi ya posta Mwanza kinaelekea Dar es Salaam, lakini kitapofika kwa mpokeaji kwenye ofisi zetu za Dar es Salaam pia utapata ujumbe kwenye simu yako, na yule aliyetumiwa naye ataweza kupata ujumbe. Kwa hiyo atachagua kama apelekewe mpaka nyumbani au ataenda kukichukua katika ofisi za posta. Pia anaweza kufanya maombi kwa kutumia simu yake. Kama atataka kupelekewa, basi atapewa control number na kuweza kulipia gharama zitakazoongezeka kidogo kwa ajili ya kuweza kupelekewa mpaka kama ni ofisini au kwenye makazi yake rasmi. Kwa hiyo shirika limezidi kujikita katika nyanja mbalimbali. Tunatoa pia huduma za duka la kubadilisha fedha za kigeni ambalo linaitwa Postal Bureau de Change. Tunabadili fedha zaidi ya nchi 20 na duka hili sasa lina takriban zaidi ya miaka miwili toka limeanzishwa ndani ya taasisi yetu. Ni kwa ajili ya kuhakikisha wananchi atapofika katika ofisi za posta basi anaweza kupata huduma mbalimbali, kumuondolea usumbufu wa kuhangaika kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Lakini pia tuna huduma ambayo inaitwa Huduma Pamoja. Huduma Pamoja ni huduma maalum ya mkakati wa kiserikali kushirikiana na shirika la posta kuhakikisha huduma zote zinazotolewa katika taasisi mbalimbali za kiserikali zinaweza kupatikana katika ofisi za posta. Na hii inatokana na maelekezo au majukumu makubwa ambayo ilikasimiwa shirika la posta tangu kuanzishwa kwake mwaka 1993 chini ya sheria ndogo ya bunge namba 19. Shirika lilipewa pia majukumu ya kutoa huduma za kikaunta. Kutokana na haya majukumu, basi serikali likaona ni fursa nzuri kuliwezesha shirika kuhakikisha huduma zote ambazo zinatolewa ndani ya taasisi za serikali ziweze kupatikana katika ofisi za posta. Kwa hiyo huduma hii inaitwa Huduma Pamoja. Ukifika katika ofisi za posta, kwa kuanzia tumeanza na mikoa miwili, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Dodoma, lakini katika mwaka huu wa fedha tunategemea kuongeza mikoa 10 ambayo utakuwa unapata huduma za NIDA, huduma za BRELA, huduma za jiji, huduma za TRA, huduma za mifuko ya hifadhi ya jamii na huduma nyingine mbalimbali ndani ya ofisi za posta. Lakini pia kimtandao unaweza kututembelea, tunapatikana kwa kutumia tovuti yetu ya www.posta.co.tz. Tunawakaribisha sana.